Ndio Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, siku moja alikuja mtu akamwambia, waonaje mimi nikitaka kujijua ni mtu wa akhira au ni jitu la dunia, nitajijuaje? Amira akamwambia, mimi siwezi ni wewe, mimi nitajua vipi? Sasa mimi nitaka nijue ni mtu wa dunia au wa akhira. Akamwambia kuna dalili, nataka hizo dalili. Akamwambia unapoona ukitoa moyo wako una raha, basi wewe ni mtu wa wapi? Akhira. Manake wajua umetengeneza akhira yako. Lakini ukijiona kwamba ukipokea ndio wasikia nini? Raha, ni kwamba furaha yako wewe wapenda kujenga dunia yako. Kwa hivyo utakuwa wapenda kupokea kwa ajili wajenga dunia yako, lakini wachukia kutoa kwa sababu hutaki ipungue katika dunia. Lakini mtu mwema, mtu wa akhira ni yule akitoa anasikia raha, kwa sababu ajua wanadamu hapa jamani, hakuna sehemu ambayo ni muhimu mtu kuifanyia wema kama familia. Lakini ni wangapi wametoa mali zao kwa familia zao? Amemsomesha mtoto, ana PhD, ana nani, baada ya kuzeeka, ya kupata maisha ya juu, hata kwenye kile kijiji kilicho babake hapiti. Au si kweli? Au hamna? Mtoto amesomeshwa kwa gharama na hamjui nani mzazi. Ni kwamba mwanadamu si wote wanaotambua ihsan, na ndio utakuta Qurani haijasisitiza sana kwamba mzazi mfanyie wema nani? Mtoto, kwa sababu mwanadamu huangalia mbele, haangalii wapi? Nyuma. Lakini aambiwa mtoto wa bilwalidaini ihsan. Sasa akhira iko mbele yetu, ni sifa ya wale wenye kumwamini Allah kuwa wao katika kutoa, wakitoa hawachukii, na ni sifa ya wanafiki wanapotoa wanatoa ni basi tu, lakini mioyo yao haina.